Arrajmu, na mwanamume aliye kwenye ndoa na mwanamke aliye kwenye ndoa, hukumu yao ni kurujumiwa mawe mpaka kufa. Arrajmu ni kupigwa mawe, apigwe mawe mpaka kufa, ndio hukumu ya mwenye kuzini akiwa kwenye ndoa, mume au mke. Kwa hiyo ile ya kwanza, faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almaut, imefutwa na hadithi ya Mtume sallam alizungumza, hakuna, haitumiki, inaitwa mansukh. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Sasa swali, ndugu zangu Waislamu, tendo ni lile moja, aliyezini hana mume na aliyezini hana mke au ana mume, tendo ni moja. Kwa nini yule apigwe mijeledi 100 aachwe zake, huyu mwenye mke na aliye na mume wauawe? Kwa nini? Na zina ni hiyo hiyo moja, tendo ni moja, halina tofauti. Kwa nini? Sababu ya kuwekwa hukumu ni kwamba alhayatu zawjia almar'atu takunu lirajuli alwahid, maisha ya ndoa, mwanamke atekana akishaolewa awe ni wa mume mmoja tu, takunu lirajuli alwahid walmar'atu takunu wi'aan lirajul hatta la yanshaa minha amrad. Na yule mke ni chombo, yule mke ni chombo cha maji ya yule mume. Mwanamume ana maji yake anamwaga pale, na mwanamke ndio chombo anahifadhi yale maji. Alafu ulama wanasema mwanamke anapopokea yale maji, yale maji yana viini fulani ambavyo vile viini hukaa ndani ya mwili wa yule mwanamke, na vikishaingia vile viini kwa mara ya kwanza hupambana, kwa sababu mwili wa mwanamke nao una viini vya mlinzi wa mwili wake, hupambana na vile viini kutaka kujua huyu mgeni aliyekuja ni nani, ana shida gani. Sasa katika hali ya kukutana, lakini wanakuja kuelewana, wanaelewana, wanazoeana. Kwa hiyo wanaishi kwa amani, kwa sababu wako pamoja kila mara. Kila tone la madini likimwagwa pale ni asili, ni mbegu ya viini vile vile, vinaelewana, hakuna tabu. Sasa kutokea maradhi kwa huu mwili wa huyu mwanamke si rahisi. Walakin almaradha yanshau idha taaddada ma'u rijal fi wa'a'in wahid. Sasa maradhi yatakuja idha taaddada ma'u rijal, yakichanganyika maji ya wanaume tofauti, fi wi'a'in wahidi, katika chombo kimoja. Tunaelewana vizuri hapa? Ndio Uislamu ukakataza zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wakati mwanamke atapokea maji ya mume huyu, maji ya mume huyu, maji ya mume huyu, vile viini vinakuwa tofauti, kunakuwa na vita na mapambano. Viini vya ule mwili wa mwanamke ambao ni kinga ya mwili wake, na viini ambavyo vimekuja ni vigeni, havijuani navyo. Mara vimekuja viini vingine na mwingine, sasa vinapambana, vitakavyoshindwa nguvu, ile sehemu ambayo hukwenda ikatulia, inabidi vifukuzwe, vitafute sehemu nyingine katika mwili. Vikipata mwanya mwili sehemu nyingine ya mwili, vinabuni maradhi, yanakuja maradhi ya zina. Sababu vile vile havikai sehemu yake vinavyotakiwa, vimefurushwa na wenzake, wamezidiwa nguvu, imebidi wapenye sehemu nyingine, wanaingia sehemu ya mwili sio, yanaanza maradhi, maradhi ya zina. Sasa huyu mwanamke ndiye chombo anayepokea, akishabeba maradhi yale, hatari iliyokuwa kwanza ambaye ni musab atapatikana ni mumewe, atabeba yale maradhi. Akibeba huyu mume, mathalan mume ana mke wa pili, ana mke wa tatu, ana mke wa nne, wangapi watakaokufa na haya matatizo? Mume na wale watatu ambao hawahusiki, si ndivyo? Alafu huyu mwanamume mathalan Zake, jamii ibaki watu wasafi. Kwa hiyo huyu anapigwa mawe mpaka kufa na huyu anapigwa mawe kufa, wanabaki watu salama. Usienee vile vya maradhi kwa wengine. Mwenyezi Mungu amefanya uadilifu ama ameonea hawa uadilifu nao, kwa sababu ile maradhi yakuja mpaka kwako, wewe ufanye zina, lakini atakuja zini na mkeo, sababu jamani, tabia yake akishazoeana na huyu ile raha amezoeka, amemzoea ile raha, ile ladha, atahama. Na akihama anachunguza mwanamke mrembo mwingine, anakutana na mkeo, amebeba ile maradhi kwa huyu, ameleta kwa mke wako, anakufa mkeo, unakufa na wewe, anaenda kwingine. Sasa aache tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu aondoke na huyu aondoke, jamii iwe salama. Ndiyo samahata alislam wa adalat alislam. Ndio sheria za Mwenyezi Mungu hazifanani na sheria za mtu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayoifanya aliman hakima. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.